Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online popote pale ulipo duniani, kama kawaida. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2019. Oh yes, karibu sana katika Global Leo. Mimi ni Mr. Leo, naitwa Joel Mbumi. Kazi yangu ni moja tu, kukusogezea karibu yako matukio yote yaliyojiri tarehe kama ya leo duniani. Tarehe kama ya leo, tarehe 15 Aprili mwaka 1912, meli ya TMS Titanic ilianguka katika bahari ya Atlantiki ya Kaskazini iliyokuwa ikitoka Southampton kuelekea New York City. Meli hiyo kubwa zaidi duniani kwa wakati huo ilikuwa na wastani wa watu 2224. Ilikuwa ni meli ya kifahari kwa wakati huo, kumbuka. Mnamo tarehe 16 Aprili mwaka 1912, waendeshaji wa redio za mawasiliano ndani ya meli ya Titanic walipokea jumbe sita kutoka chumba cha maelekezo kwamba kuna ongezeko kubwa la barafu katika bahari iliyoanza kuonekana wakati wa mchana, hivyo kusababisha misuko misuko katika vyombo vilivyokuwa vikielea katika bahari hiyo ya Atlantic. Hali ya barafu katika Atlantic ya Kaskazini ilikuwa mbaya zaidi kwa mwezi Aprili wote katika miaka 50 iliyopita, ambayo hiyo ndo ilikuwa sababu ya wanamaji katika meli hiyo walikuwa hawajui kwamba wangekuwa karibu kuingia kwenye mstari wa barafu la kugeuka kwa maili kadhaa na umbali wa kilomita nyingi, ili barafu lilikuwa likijigeuza geuza na likisimama kama mwamba imara. Umeona? Sasa kuzama kwa Titanic imekuwa jambo la kitamaduni duniani, na jambo hili limekuwa likiadhimishwa na wasanii, watunga filamu, waandishi, waimbaji, wanamziki na wachezaji wa mpira wa miguu mara baada ya kutokea tukio hilo la kuzama kwa meli ya Titanic hadi leo hii hapa. Sasa mnamo tarehe 1 Septemba mwaka 1985, safari ya pamoja wa Marekani na Wafaransa iliyoongozwa na Robert Ballard, huyo hapa unamuona, iligundua kwamba kuna mabaki ya meli ya Titanic katika bahari ya Atlantic. Walipogundua kwamba kuna mabaki ya meli ya Titanic, ndipo wakaamua kutengeneza filamu inayoitwa Titanic, ikielezea tukio zima la meli kuzama. Maonyesho makuu ya kwanza ya filamu hiyo yalifanyika kwenye makumbusho ya taifa ya Maritime ya London mwaka 1994 mpaka mwaka 1995. Watu zaidi ya 1500 walifariki katika ajali hiyo ya baharini, wakati watu 705 wakiokolewa na boti za aina mbalimbali zilizokuwa zikifanya ukombozi. Katika ajali hii ya meli ya Titanic wapo watu wengi sana maarufu waliofariki, huku wengine wakifanikiwa kukombolewa, na hawa hapa ambao nawataja ni baadhi ya hao watu maarufu waliofariki kutokana na ajali hiyo na walionusurika katika ajali hiyo. Mmojawapo ni Thomas Andrew. Wapo wengi sana, lakini nakutajia tu kwa ufupi. Thomas Andrew ni mbunifu wa Titanic. Yeye hakufanikiwa kuokolewa katika ajali hii. Andrews ambaye yeye ndo mtengenezaji wa meli ya Titanic ana umri wa miaka 39 kwa wakati huo, na alianza kusaidia wanawake na watoto wengine katika boti za magari ili kuwaokoa katika ajali ile, lakini yeye alishindwa kujiokoa na alipoteza maisha kutokana na kuzidiwa na barafu kubwa na imara kama mwamba iliyosababisha ajali hiyo. Shirika la utangazaji nchini Uingereza BBC lilichapisha katika Telegram kutoka White Line ambayo ilibainisha kuwa wakati wa mwisho kuonekana kwake huyu jamaa alikuwa akitupa viti na vitu vingine kwa watu katika maji ili awaokoe. Maafisa usalama kwa wakati huo walisema hivyo. Mtu mwingine maarufu aliyefariki katika ajali ya meli ya Titanic, huyu anaitwa WT Stead. WT Stead ni mwandishi wa habari za uchunguzi. Alikuwa mhariri mwenye ushawishi mkubwa katika gazeti la Pall Mall. Yeye kama mhariri wa gazeti la habari alipigania kuchapisha mfululizo habari za uchunguzi wa kupingana na utata kuhusu ukahaba wa watoto, lakini pia anajulikana sana katika usaidizi wa kuanzisha uandishi wa habari za uchunguzi duniani. Mwandishi huyu pia alianzisha gazeti la kujitolea ambapo mnamo mwaka 1886 aliandika hadithi ya kufikirika ambayo ilikuwa ni ya kufanana na matukio halisi ya maisha ya Titanic. Mwingine ni Margaret Brown, naye alibahatika kuokolewa katika ajali hii ya Titanic. Yeye alikuwa msomi na mshauri, alijulikana zaidi baada ya maafa ya Titanic kutokea. Kulingana na biography.com, Margaret Brown alizaliwa Mississippi kwa wahamiaji wa Ireland. Alifunga ndoa na James Joseph Brown mjini New York.
Wanandoa hawa walikuwa matajiri kutokana na biashara ya madini waliokuwa wakifanya. Mwingine aliyefanikiwa kutoka salama katika ajali hii hapa ya meli ya Titanic ni mtendaji wa White Star Line J. Bruce Ismay. Huyu yeye alifanikiwa kuokoka kwenye ajali ya Titanic, kwani kabla ya meli kuzama yeye alikimbia. Alikuwa ndiye mkurugenzi mtendaji wa White Star Line na ndiye aliyekuwa afisa wa juu wa kampuni ya kukabiliana na msiba huo. Baada ya kuona mambo yanamzidia, oho, aliamua kupanda boti kwa dakika 20 tu kabla ya meli kuzama katika Atlantic, akakimbia. Watu wengine waliofanikiwa kuokolewa na kutoka salama katika ajali hiyo ya Titanic, huyu ni Cosmo ambaye alikuwa mmiliki wa ardhi na mwanamitindo Lucy Duff Gordon, huyu ni mke wake. Wanandoa hawa walifanikiwa kuokolewa katika ajali ile ya Titanic. Mheshimiwa Cosmo Duff Gordon na mkewe Lady Lucy Duff Gordon walikuwa ni miongoni mwa abiria maarufu zaidi kwenye Titanic. Duff Gordon alikuwa mmiliki wa ardhi katika mojawapo ya jamii nchini Uingereza, wakati mke wake Lady Duff Gordon yeye alikuwa mwanamitindo mkubwa sana nchini Uingereza, ambaye ubunifu wake sasa ulimpelekea kuwa mwanzilishi wa kwanza wa show ya kisasa ya mitindo. Wapo wengi sana, takriban kama watu maarufu 20 waliokolewa na wengine walipoteza maisha katika ajali hiyo ya Titanic. Lakini kwa leo mimi nimekusogezea hawa wachache tu. Mpaka wakati mwingine tuonane hapa hapa ndani ya Global Leo. Mimi naitwa Mr. Leo. Oh yes, kesho nayo pia ni siku. Bye bye.